Faida namba 8, alfaidatu thamania. Faida ya 8 ya kwenda hija, ndugu Muislamu, ni kubeba baraka na msamaha kwa ajili ya ndugu zako na Waislamu wenzako. Yaani wewe ukienda Maka unasamehewa, halafu anasamehewa na kila uliyemwombea wewe msamaha. Ukienda omba msamaha Maka unasamehewa wewe, halafu na atasamehewa kila uliyemwombea wewe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha tabaraka wa taala yaghfiru lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaju. Mwenyezi Mungu Mola wetu anamsamehe hujaji na anamsamehe aliyeombewa msamaha na hujaji. Huku je, kinyume chake ndio hasara. Huku wewe mwenyewe ulipojiombea vipi hali yako? Umeonaje? Ushasamehewa mpaka leo? Umeonaje msamaha wako ule? Msamaha mwingine huku ni dhambi hasa. Yaani kuna wakati kusema astaghfirullah pia unapata dhambi hasa, kwa sababu ni kama unamchezea Mungu. Saa hizi umetoka kusema uongo hapa saa hizi, alafu unakumbuka nimesema uongo kumbe, astaghfirullah astaghfirullah. Unakaa saa 9 unasema uongo mwingine, kumbe nimesema astaghfirullah astaghfirullah. Alafu baada ya alasiri unasema mwingine. Almustaghfiru min adh-dhunubi wa huwa musirrun alayhi kalmustahzi bi rabbi. Anayeomba msamaha na madhambi haachi, ni kama anamtania Mola wake. Ni sawa na unamtania Mungu subhanahu. Hata wewe ndugu Muislamu unaonaje? Una mwanao bwana nyumbani, umetoka msikitini, ukifika nyumbani kakutukana, baba huna maana yote, kakutukana, alafu karudi, baba nisamehe mwanao. Watoto kwa wazee wetu hatukui, ni watoto, tusamehe baba, nisamehe. Haya mwanangu, nimekusamehe. Ameondoka. Saa 10 karudi, we baba mpuuzi, kumbe sijawahi kuona mtu mpuuzi kama we mzee. Huyu mtoto kapata nini? Anatoka, baba nisamehe. Karudi tena, wewe nisamehe. Amerudi tena tayari kasharudi mara ya pili huyo tayari. Nisamehe baba. Sawa, mara ya pili. Kabla ya magharibi amerudi tena. We mzee muhuni namba 1 katika wahuni wakubwa ni hivi. Unamsamehe tena mtoto huyu kweli? Na unamuona anakuomba msamaha, anakuchezea. Sasa ukienda Maka we unasamehewa kwa maelekezo na maneno ya uhakika ya Mtume Muhammad. Ukirudi na we wanasamehewa uliowaombea wewe. Yaani we umefaulu na we kubeba wenzio. We umeshapita alafu unabeba na wengine.